Allahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaanza ubeti wa 21. Ndio wale watoke wale. Qala Sheikh anasema utlubil ilma wala taksal fama ab'ada alkhaira ala ahli alkasal. Beti 21. Tafuta elimu na wala usiwe mvivu. Kheri iko mbali na watu wavivu. Hilo tulisoma jana hilo. Mahali shahidi tunapoanzia wajuri nauma, ili upate elimu. Tumeona kwamba utafute elimu, lakini jambo la pili usiwe mvivu, kwa sababu kheri ipo mbali na watu wavivu. Wahjuri nauma, uhame usingizi. Wahjuri nauma, uhame usingizi. Wahasilhu, na itafute fiqhi. Wahasilhu, itafute elimu. Uhame usingizi na itafute nini? Elimu. Elimu, fiqhi. Kwa maana huwezi kupata fiqhi, maana yake huwezi kupata elimu kama hujahama nini? Usingizi. Yani wewe, yani tunasema ni mtu angada. Unajua maana angada? Yani mtu analala sana mpaka unaitwa ngada. Sasa Sheikh asema uhame usingizi, wahasilhu, na ipate elimu. Faman ya'rif almatluba, faman ya'rif, yule anayetambua, almatluba, kile anachokitafuta. Faman ya'rif, yule anayetambua, almatluba, kile anachokitafuta, yahqir, basi atadharau, mabadhal, kile atakachokitoa. Yahqir, atadharau, mabadhal, kile atakachokitoa. Yani mtu ambaye anajua lengo lake basi haogopi kutoa gharama ya aina yoyote. Faman yarif almatluba, yule anayejua kile anachokitafuta, yahqir, atadharau, ma, kile ambacho badhal, atakachokitoa. Na mshairi alisema waman khataba alhasna lam yughlihi almahru, yule ambaye atatafuta wanawake wazuri basi hatojali ile mahari atakayoitoa, hatojali ile mahari atakayoitoa. Si ajabu ukamwona mtu amesafiri, ametoka Tanga amekwenda Dar es Salaam kwa sababu ya mwanamke. Umeelewana? Anatoa pesa. Si ajabu mtu akanunua gari akampa mwanamke, si ndivyo? Sio ajabu mtu akajenga nyumba akampa mwanamke. Kwa nini? Anadharau kile anachokitoa, kwa sababu kuna kitu anataka. Si tunaelewana? Kuna kitu anataka, ndio maana anadharau kile anachokitoa. Anaona hiyo si simu tu, hiyo si nyumba tu, hilo si gari tu. Basi sura hiyo Sheikh asema ilete hapa kwenye elimu. Anasema uhame usingizi na ipate elimu ya dini kwa sababu yule anayejua kile anachokitafuta, yule anayejua lengo lake, yahqir ma badhal, basi atakidharau kile anachokitoa. Yani kama pia watafuta ilmu, hautoona ni ajabu wewe kupoteza muda. Umeelewana? Hautoona ni ajabu kwa sababu kuna kitu unakitafuta. Kama ambavyo mtu ambaye ana jambo lake basi hatojali nini kitakachomkuta. Wahtafil lilfiqhi, na ikusanye elimu ya fiqhi, fi dini, katika dini. Unajua maana fiqhi? Fiqhi maana yake ni kujua tu.
Ndio Sheikh asema fiqh yenyewe ni fiqh ya dini. Tumeelewana? Fiqh ya nini? Ya dini. Wahtafil lilfiqhi fi dini, na jikusanyie utambuzi katika dini. Wala tashtaghil anhu, wala usijishughulishe anhu, na hiyo fiqhi, bimali, kwa mali, au khawal, au mapambo, au mapambo. Kama Allah alivyosema, wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum. Kwa hiyo khawal ni mapambo. Wala tashtaghil anhu, wala usijishughulishe na hiyo elimu ya fiqhi, bimali, ukawa unajishughulisha na nini? Na mali, au khawal au nini, au mapambo. Tabu nacho. Haya, yani mtu asiwe malengo yake makubwa ni mali, malengo yake makubwa mapambo ya kidunia, watoto, majumba na nini. Wewe soma, ikusanye elimu ya dini, wala usijishughulishe anhu, ukaiacha elimu ya fiqhi bimali, ukawa unatafuta mali au khawal au mapambo. Pamoja. La taqul, usiseme, kad dhahabat arbabuhu, hakika wameshaondoka watu wake. La taqul, usiseme, kad dhahabat arbabuhu, wameshaondoka watu wake, yani watu wa elimu. Usiseme mashekhe tuwe sisi bwana, washapita kina Bukhari, kina Sheikh Albani, kina Sheikh bin Bazi, na wengineo. La taqul qad dhahabat arbabuhu, usiseme wameshaondoka watu wa elimu bwana, sasa hivi hakuna watu wa elimu. Kwa nini? Asema kullu man sara, kila atakayepita, ala darbi, katika njia, waswal, atafika. Kullu man sara, kila atakayepita, ala darbi, katika njia, waswal, atafika. Kila ambaye atapita katika ile njia waliopita maulama, basi na yeye atapata ilmu. Lakini kama hautapita hupati kitu. Ukubali. Waswahili wanasema ukitaka cha mvunguni wana maneno yao. Umeelewana? Kwa hiyo ni sharti upite kule walikopita ulama. Usije ukasema sasa mimi bwana nitasoma ninavyojua mimi. Kuna misingi ya kupata elimu. Kwa hiyo pita kule walikopita. Ndio maana Sheikh anasema usiseme kuwa wameshaondoka watu wa elimu, bali kila atakayepita katika njia atafika. Fi izdiyadi ilmi, katika kuzidisha elimu, irghamu al-ida, ni kuwadhalilisha maadui. Al-ida ni maadui. Fi izdiyadi ilmi, katika kuzidi kutafuta elimu, irghamu al-ida ni kuwadhalilisha maadui. Yani wewe wanasema hata adui yako ukitaka kumchukiza wewe soma, kwa sababu aliyekucheka leo kama hautakazana kesho atakucheka tena. Kwa hiyo leo ukichekwa kwamba ulikuwa ni mjinga, basi soma, soma sana, ili waliokudharau jana kesho wasikudharau tena. Fi izdiyadi ilmi, kuzidi kutafuta elimu, irghamu al-ida ni kuwadhalilisha maadui zako, kuwadhalilisha maadui zako. Wa jamalu ilmi, na uzuri wa elimu, islahu al-amal, ni kufanya vizuri matendo, ni kutengeneza matendo. Wa jamalu ilmi, na uzuri wa elimu, islahu al-amal, ni kusuluhisha nini? Matendo.
Ni moja katika uzuri wa elimu, yani elimu isiwe mbali na msomaji. Wewe umeshasoma kwamba hili jambo halifai, basi liache, kwa sababu yani nafsi, jana niliwaambia kwamba nafsi ni kama nini? Kama mtoto mdogo. Ikiwa mtoto mdogo hutamwachisha kunyonya ziwa, basi atakuwa kijana na bado anataka kunyonya, lakini ukimwachisha ziwa anaachika. Ndio mfano wa nafsi. Kwa hiyo nafsi ukiilea katika maasi haitoki, lazima uing'oe kidogo kidogo. Kila mtu ateleza, lakini lazima uing'oe kidogo kidogo mpaka pale ambapo mwenyewe Allah atakapokujalia. Wa jamalul ilmi, na uzuri wa elimu, islahul amal, ni kusuluhisha matendo. Ndio uzuri wa elimu, yani elimu ikawafiki kile ulichokisoma. Jamilil mantiqa binnahwi faman yuhramil i'raba binnutqi ikhtabal. Sheikh anasema jamilil mantiqa, yapambe maneno yako. Mantiq ni maneno. Licha ya kuwa neno mantiq leo imekuwa ni ilmu maalum, na ni elimu ambayo wanawachuoni wametofautiana kuisoma kwake, kama alivyosema mshairi akasema Ibn Salahi wa Nawawi harama wa qala qaumun yanbaghi an yu'lama. Alimamu Nawawi na Ibn Salahi wanasema ilmu ya mantiki ni haramu, haijuzu kuisoma, na kuna wanachuoni wengine wanasema inajuzu. Alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi ni kitabu chake Al-Ashbah anasema, mimi wakati natafuta ilmu nilijaribu kuisoma ilmu ya mantiq, lakini nikakuta ni ilmu ambayo Allah akaifanya naichukia sana, Allah akaniepusha na ilmu hiyo, na mimi nikaachana nayo. Alimamu Suyuti. Na maana ya mantiq wanasema mantiq kwa taarifu yake wanasema ni ilmu, ni ala kanuniya ta'simu biha muraatu dhihni anil khata fi lfikri. Kitu kama hicho. Wanasema elimu ya mantiki ni ala, ala manake wasila, ni elimu ambayo inamfanya mtu asikosee katika kufikiri, asikosee katika nini? Katika kufikiri. Wanasema kama vile nahwu inamlinda mtu asikosee katika kuzungumza, basi mantiki nayo inakulinda wewe usikosee katika nini? Katika kufikiri. Hiyo ndio maana nini mantiki. Lakini ni elimu ambayo yani sisi watu wa sunna wala hatuna haja nayo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema walipita akabiri min as-sahaba hawakusoma mantiki, kwa hiyo sisi hatuna haja. Yani elimu ukishasikia kuna wanaochuoni wanasema ni haramu, wengine wanasema ni halali, haina haja ya kusoma elimu hiyo, haina haja ya kuisoma elimu hiyo. Kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema unaweza ukaisoma kwa ajili ya kuwaradi watu wa mantiki na mfano wao, lakini uhalisia utabaki pale pale kwamba haki itakuwa juu tu, kwa sababu waliokwenda kusoma mantiki walikwenda mbali zaidi. Kuna wengine walikwenda mpaka kuingia katika kufuru kupita hii mantiki, sijui kuna falsafa, sijui kuna nini, sijui kuna nini. Haya, lakini hasa taarifu yake ni kwamba mtu asikosee katika nini. Moja ya maneno anasema hivi, mfano ukisema hiki kitu hakipo duniani, ukisema kitu hakipo, hakuna kitu kama hicho, ni kosa. Kwani wewe ulijuaje kwamba hakuna kitu kama hicho? Kama hakipo. Kwa hiyo kuzungumza vile maana yake hicho kitu kipo. Yaani fikra, unatumia fikra, usikosee.
Wanasema hakuna kitu kinachokuwa faragha tupu. Wanasema hata ukichukua mfano chupa ile ya maji ile, sina maji, ukiyamwaga yale maji ile chupa inakuwa na nini? Haina kitu, si ndivyo? Hapana, ina kitu, ina kitu ile. Maji yametoka, lakini upepo umeingia. Hewa imeingia. Huo ni maneno tu yani. Na watu wasoma ni kulia sawa, watu kuna vyuo kabisa ni fani maalum watu wasoma. Lakini Imamu Suyuti asema mimi nilipoanza kuisoma hii elimu Allah akanijalia ikawa mimi naichukia sana hii elimu, nikaachana nayo sababu haina maana. Kwa hiyo Sheikh asema jammilil mantiqa, yapambe maneno yako binahwi. Kwa nini? Kwa nahwu. Jammilil mantiqa binahwi, yapambe maneno yako kwa nahwu. Maneno yako yapambe kwa nini? Kwa nahwu. Faman yuhramil i'raba, yule aliyenyimwa irabu. Faman yuhramil i'raba, yule aliyenyimwa nini? Irabu. Binutqi, katika kutamka. Ikhtabal, basi atatahayari, atashindwa kuelewa usawa uko wapi. Ikhtabal, atatahayari. Faman yuhram al-i'raba, yule aliyenyimwa nini? Irabu. Binutqi, katika matamko yake, katika kule kutamka. Ikhtabal, basi atatahayari, hatoweza kuzielewa ibara za Kiarabu. Tabakia tu hapa anakusudia nini bwana? Ah, ile mwenyewe ngumu, sio lazima tuelewe bwana. Wewe umeshinda kusoma, kwa lazima usome nini? Usome nahau, usome irabu. Atatahayari, yani atashindwa kupata majawabu. Na anasema man la ya'rifu an-nahwa fahaquhu an yaskuta, mtu asiyejua lugha anatakiwa mbele za watu akae kimya. Yaani ukiwa hujui lugha usipende kuzungumza zungumza mbele za watu, haki yako ukae kimya, sababu vikao hivyo wanazungumza watu wanaojua nini? Lugha. Tunaelewana? Hayo ni maneno Sibawaihi ambaye ni sawasawa, weni Sibawaihi kwa watu wa lugha ni sawasawa na Alimamu al-Bukhari kwa watu wa hadithi, ndivyo? Leo ukimsema Imam Bukhari ndio mwanachuoni mkubwa wa hadithi, ndivyo? Nakubaliana hilo. Kwa hiyo katika nahau ni nani? Sibawaihi. Ni kichwa, ni kichwa, ni kichwa. Lakini sasa siku moja, wajua zamani ilikuwa mwanafunzi akitaka kuonekana kwamba huyu sasa amefikia hatua nzuri ya kusomesha na nini, anatakiwa amchallenge mwalimu, amchallenge mwalimu, nampa kimondo. Mwalimu akiumba akiumba, unajua kabisa yeye kijana ameiva. Ndio ilikuwa zamani, ilikuwa hivyo, na ziko hikayati nyingi, viko visa vingi. Lakini siku moja huyu Sibawaihi alikuwa na shekhe wake, akamsikia shekhe wake asema hivi, dakhala sahaba fil baiti laysa Aba Ubaida, masahaba waliingia katika nyumba isipokuwa nani? Aba Ubaida. Sibawaihi anamsikia shekhe wake anasema hivyo, laisa Aba Ubaida. Sibawaihi akamwambia shekhe, hapana, sio laisa aba, laisa abu, sababu aba ni katika asmau sita, turfau bilwawi wa tunsabu bilfatha, umeelewana, wa tujarru bilya. Kwa utakiwa kusema laisa aba, kwa sababu neno laisa, laisa ni kitendo, Jamid. Jina linalokuja baada ya laisa linatakiwa liwe na dhamma. Laisa Muhammadun qaima, usiseme laisa Muhammadan qaima, laisa Muhammadun qaima. Sasa mwalimu anasema dakhala sahaba laisa Aba Ubaida, alitakiwa sema abu, sio aba. Shekhe akamwambia kijana, kuona umeiva, lakini si hivyo. Laisa ya hapa sio ile laisa unayojua wewe. Laisa ya hapa ina maana ya illa, manake dakhala sahaba illa Aba Ubaida. Waliingia masahaba isipokuwa nani? Sio ile laisa unayojua wewe kwamba jina lilokuja baada ya hapo lina dhamma. Laisa hapo ina maana nini? Ya illa.
Mwalimu amechomoa.
Sibawaihi baada ya pale akasema, wallahi nitakwenda kusoma lugha kiasi ambacho sitokosolewa na mtu yoyote. Ikabidi sasa afunge safari akatafuta elimu tena ili asije kukosolewa na mtu yoyote. Mpaka leo Sibawaihi ni marejeo katika lugha, ni marejeo baada ya kukwama mbele ya nani? Ya mwalimu wake. Naam. Kwa hiyo Sheikh asema faman yuhramil i'raba, yule atakayenyimwa nini? I'rabu binutqi, katika kutamka, ikhtabal, basi huyo atatahayari, atashindwa kutambua nini cha kufanya. Kisha Sheikh anasema wandhimi shi'ra, tunga mashairi. Wandhimi shi'ra, tunga nini? Mashairi. Walazim madhhabi, na lazimikiana na madhehebu yangu, ile njia yangu niliyotunga mimi ya mashairi, na wewe pita njia hiyo hiyo. Indhimi shi'ra, tunga mashairi. Walazim madhhabi, na lazimikiana na lazimikiana na madhehebu yangu. Hebu kidogo, kuna mtu nimwangalie hapa. Yupo?
Akaya
Masaa 24 sijamuona, tunamuona sasa hivi hapa.
mtoto wangu.
Naam. Wandhimi shi'ra, tunga mashairi. Walazim madhhabi, na lazimikiana na madhehebu yangu. Madhehebu yake kivipi? Asema fi tirahi rafdi, katika kuacha. Iktirahi ni kuacha. Lazimikiana na madhehebu yangu fi tirahi, katika kuacha. Arifdi, kipawa. Arifdi, kipawa, yani kile unachopewa, kile unachopewa kinaitwa kipawa. Nikisema a'ta Muhammadun aliyan an-nuquda, amempa Muhammadi Ali pesa. A'ta. Sasa ile pesa ile inaitwa nini kwa Kiarabu? Inaitwa nukudi, lakini huko nimesema a'ta, si ndivyo? Ile pesa nitaita ata, nitaita nini? Kipawa, yani alichopewa. Kile alichopewa kinaitwa nini? Ata. Kama Allah alivyosema jazaan min rabbika ataan hisaba, kipawa. Mashekhe, nikisema hivi mnaelewa au unapiga makelele tu?
Hii kipawa ni nini?
Kipawa ni kile unachopewa, sio ule upao, sio kupikia nani.
Ndio nawaza huko.
Yaani mtu amekupa pesa, hii pesa hii kwa Kiarabu tunaita atwa, kipawa.
Kwa kipawa.
Kile ulichopewa kinaitwa nini? Kipawa.
Ndio Sheikh atuambia
Bado sijaelewa.
fi tirahi rafdi, lazimikiana na madhehebu yangu katika kutupa arifdi, kile unachopewa, kile unachopewa we kitupe, yani usikubali. Walazim madhhabi, lazimikiana na madhehebu yangu fi tirahi rafdi, katika kuacha kile ulichopewa. Yani ukipewa kitu usikubali, kiache.
Mtu kakupa 10,000 uikatae.
Fadunia aqal, kwa sababu dunia ni kidogo sana, hatuendi mbali. Kwa hiyo usipewe tu. Fadunia aqal, dunia ni kidogo sana. Yaani hapa shekhe anakusudia kwamba kuna washairi ilikuwa kazi yao wanaandika mashairi ya kuwasifu viongozi. Sasa akiwasifu anapewa pesa. Ndio Ibn Wardi akasema andika mashairi, lazimikiana na ile njia yangu, acha kile unachopewa, kile unachokipewa kiache, kwa sababu dunia ni ndogo sana. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ukisoma katika vitabu vile vya adabu, washairi walikuwa wanaandika mashairi. Washairi si wa kweli, hata wasanii wanaoona si wa kweli. Yaani mtu ataandika mashairi kumsifu mtu, si kwa maana labda yule mtu anasifiwa yuko vile, kuna kitu anataka pesa. Lakini ikiwa utaandika mashairi bila ya kutaka chochote, maanake utakuwa ni mkweli katika mashairi yako, utakuwa ni mkweli katika mashairi yako. Ndio Sheikh akasema andika mashairi na lazimikiana na madhehebu yangu katika kuacha kile unachopewa, kwa sababu dunia ni kidogo. Fahuwa unwanun. Kipengele hiki kidogo tuwe makini, maana hapa kuna vitu ambavyo shekhe anataka kuvieleza katika uimbaji wa mashairi au uandikaji wa mashairi. Yaani zamani ilikuwa mashairi ni moja katika biashara. Na kabila ilikuwa kabila linaweza kupata utukufu likiwa na mshairi. Mfano, kuna mshairi mmoja alikuwa anaitwa Dhubiani. Yule mshairi alikuwa kabila lao linaitwa Banul Anfi. Banul Anfi maana yake watoto wa pua. Watoto wa pua. Sasa ikawa lile jina ni wale wenye kabila lao wanapata tabu. Mtu akiwa pahala akiambiwa wewe ni Banul Anfi anaogopa. Hivi kuna Banul Anfi hapa? Mtu anajificha. Kwa sababu lile jina ni jina kama vile lina kasoro fulani, sio zuri. Akaja huyu mshairi, akaja akaandika mashairi akasema Banul Anfi wa ghairuhum adhnabu, watu ni Banul Anfi, kisha waliobakia wote ni mikia tu. Kwa maana pua si iko mbele, nyinyi wengine ni mkia, mko kwenye makalio. Baada ya kuimba haya mashairi, haya mashairi yakapata soko. Yalipopata soko ikawa watu wanayasoma Banul Anfi wa ghairuhum adhnabu, wa Banul Anfi ndio watu, waliobakia wote ni mikia. Ikawa sasa hawa Banul Anfi wenyewe sasa baada ya kusikia ile shairi, ikawa mtu kila akitembea ana Banul Anfi, mtu anajisifu ana Banul Anfi wa ghairuhum adhnabu, nyinyi mliobakia wote ni mikia. Lakini aliyewatoa katika ile hali ya nini alikuwa nani? Ni huyo mshairi. Baada ya kwamba alipoona kabila lake linapitia hali ngumu, akaona aandike mashairi ili kulitukuza kwamba nyinyi msijali, nyinyi na pua na mkia, kipi kilichokaa sehemu mbaya? Mkia. Sasa kama nyinyi mmekaa kwenye pua, basi waliobakia wote wamekaa Kwenye mikia. Hili likawa ni moja ya sababu lile kabila likawa linaheshimika kwa sababu ya huyu mshairi tu. Kwa hiyo ilikuwa kuandika mashairi zamani ilikuwa ni moja katika kazi, na ilikuwa mtu pia anakuwa na wanafunzi wake, anaandika mashairi, hawa wanapokea, wanapeleka masokoni. Nafika kule, mnasimama, mnaanza kuzungumza, mkizungumza mnapata pesa, mpaka ikawa watu wanashindana kuimba mashairi. Ilikuwa watu wakisafiri ili kupunguza ule urefu wa safari, watu wanaimba nini? Mashairi. Yaani maisha yalikuwa ni hivyo. Kwa hiyo mashairi zamani yalikuwa na soko kubwa sana. Hata Mtume alipokuwa na maswahaba katika vita, alimwambia Hassan bin Thabit aimbe mashairi, akawa anaimba kuwatukana wale Makuraishi. Tulisoma pia katika sira kule, wakati Mtume ajenga msikiti pia aliimba nini? Akasemaje? Akasema Allahumma la aisha illa aishul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Maneno yale Mtume akawa anaimba na masahaba nao wanaitikia, nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala aljihadi ma baqaina abada. Ni mashairi mengi. Sasa mashairi haya watu wakiyasikia wanayaandika, wakiandika mtu anayachukua anakwenda kwao anaimba, mwingine anaandika, mwingine ana wanafunzi wake anawasomesha. Ikawa ni sehemu ya soko. Yani mtu ukiwa ni mshairi wewe unaonekana una soko kubwa sana. Nitawapa kisa kingine. Kuna mmoja katika washairi, yeye alikuwa ni mshairi mzuri sana, kila pahala anaitwa, bwana njoo huku tuimbie, njoo huku tuimbie, njoo huku tuimbie. Kuna watu wakachukia hicho. Kuna watu wakaandika barua kwa kiongozi wa dola, wakamwambia yule mshairi wako yule sasa hivi amekusaliti, kila kona anaenda, sasa hivi amekusaliti, kwa hiyo fanya haraka umuue. Mfalme alipotoa barua kwamba ule mshairi wake amekuwa kila kona anakwenda anatoa siri za dola, akasema huyu auawe pahala popote atakapokutwa. Yule mshairi anakuja kuletewa taarifa, bwana wewe unatakiwa uhame hapa haraka, umeharibika. Basi ikabidi akimbie ile nchi, akaenda mbali kabisa huko Roma. Kufika kule akakaa kwa muda mrefu, lakini akaona nyumbani ni nyumbani tu. Akaamua kurudi. Na si kweli kwamba amekuwa anavujisha siri, ni maneno tu. Akaenda mpaka kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme akaingia katika ikulu, akamwambia mfalme, subiri kwanza. Akamwambia, hakika umefikishiwa umbea. Kwanza imenifikia mimi, lakini pili umefikishiwa wewe alwishaya. Wishaya ni umbea. La muballighuka alwashi aghashu wa akdhabu. Lakini huyo aliyekufikishia huo umbea ni mwongo, kwa sababu wewe ulivyo wewe mfalme ni sawasawa na jua, halafu wafalme wote waliobakia ni sawasawa na nyota. Wewe ukitoa nuru yako zile nyota zote hazionekani. Yule mfalme aliposikia maneno akasema, subiri kidogo, karibu. Akamwambia kaa hapa. Jamaa akaiba mashairi marefu sana, akamwambia alam tara anna Allaha a'taka sura, hivyo huoni kwamba Allah amekupa muonekano, amekupa hadhi. Tara kulla malikin haulaka yatadhabdhab, wafalme wote waliokuwa kando huko hawana amani kwa sababu yako. Mfalme kila akisifiwa haya maneno akasema basi nimekusamehe. Kisha akamwambia wale waliokufikishia wale si wa kweli, mimi nilikuwa ninaitwa na makabila niende nikawaimbie mashairi. Kama wewe unavyoona kwamba kuna watu wanakuja kutoa fadhila kwako baada ya kuwafanyia nini wema, je, wamekosea? Akasema hawajakosea, na mimi ninapoitwa pia ninakwenda kutoa shukurani. Mfalme akamwambia basi, na akampa na zawadi ya dhahabu na nini na nini, mbia mzee tembea. Kwa hiyo ilikuwa ukionekana wewe ni mshairi unakuwa na hadhi kubwa sana mbele ya viongozi. Sasa shekhe hapa anakuja anatueleza kwamba Yule ambaye anaandika mashairi asipende kupokea nini? Vile vitu anavyopewa vile asipende sana, kwa sababu akiwa atakithirisha kupokea anavyopewa, basi huyu atakuwa ni muongo. Na ndio maana Mtume, Qur'ani imesema wama huwa biqauli shair. Qur'ani haikuwa maneno ya mshairi, kwa sababu washairi wa zama zile ilikuwa mtu analipwa. Sasa mtu akilipwa asema uongo. Ndio Mtume anaambiwa Mtume si mshairi, kwa maana anachokisema ni cha kweli, yeye halipi kwamba asema uongo. Sasa Sheikh anasema fahuwa unwanun ala alfadli, kufanya hivyo ni alama ya fadhila. Fahuwa unwanun ala alfadli ni aina ya nini? Ya fadhila. Wama ahsana ash-shi'ra, na uzuri ulioje wa mashairi, idha lam yuktadhal, ikiwa hayajachanganywa na uongo. Fahuwa unwanun ala alfadli, kufanya hivyo ni alama ya fadhila. Wama ahsana ash-shi'ra, na ubora ulioje wa mashairi, idha lam yuktadhal, ikiwa hayajachanganywa na nini? Na uongo. Uzuri ulioje! Hakuna mtu anayependa uongo hapa. Kuna mtu anayependa nini? Uongo. Kwa hiyo mashairi yanapochanganywa na uongo yanakuwa hayapendezi.